Bongo Trendy TV.
I am Kasamalu and leo katika mic niko na Cheed. Bwana, inakuwaje?
Poa sana kwaje bro?
Unyama?
Mnyama sana.
Bwana, ngoma yako ya ndoo uliperform pale bwana, ikafanya watu wapate emotion.
Yeah.
How do you feel kuona Harmonize amevuka hatua moja kumvisha pete mpenzi wake, mwanamke ambaye anampenda?
Eh bana, kwanza nimejisikia vizuri sana. Unajua sisi vijana, afu vijana tunakuwa, au sio? Katika makuaji yetu lazima tufate misingi ya dini, au sio? Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya ambacho kinatu inspire hata sisi vijana wenzake, pia ukiacha sisi inampendeza hata Mungu. Yeah.
Maneno alisema mengi sana juu ya kapo ya kaka yako mabosi wako Harmonize, lakini tumeona wamerudiana na wamekuwa na furaha. Kitu gani ambacho umejifunza?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kwanza Kajala amekuwa na moyo mgumu sana wa kutokusikiliza jambo la mtu yoyote. Mimi nafikiri katika mapenzi unapokuwa na mtu wako ni vyema sana mkawa ni watu ambao wa kusikizana. Unaona, ni vitu vingi sana nimejifunza ndani yake hapo. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa surprise kumuona Paula amefika leo hapa.
Kwanza nimefurahi pia kumuona pia, unajua ni jambo la mama yake na yeye kuwepo pale basi inaleta faraja kubwa sana, na sio kwao tu au kwa familia pamoja na mashabiki zao. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya watu nafikiri wameumbuka kwa hili. Umefurahi kuona baadhi ya watu wameumbuka ambao walisema furaha Harmonize hairudiwi bana, mwanaume gani anavuta sijui na nini, range za uongo na nini na nini. Watu walisema maneno mengi sana. Hawa watu baada ya kuona Harmonize nafikiri wameumbuka. Umefurahi kuona watu ambao walikuwa wanatamani kuona bosi wako ameanguka wamepata mshtuko?
Kitu cha kwanza ambacho wamekifanya Kajala na Harmonize ni kufanya ile watu waacha waongee, unanielewa? Watu wakiongea waacha waongee. Always huwezi kuzuia mtu kuongea au kuongelea vibaya, awe anakujua awe hakujui. So yani mimi najifunza vitu vingi sana kila siku inavyozidi kwenda. Watu wanapozungumza waache wazungumze, wao wamezungumza, lakini watu wanapendana na mwisho wa siku matukio makubwa kama haya yanaendelea. Yeah.
Bwana, tukitoka huku kwa Kajala na Harmonize. Harmonize na Alikiba nowadays wamekuwa close. Tumeona kwenye Samakiba Harmonize alienda kwenye warm up ya mazoezi nini na nini na vile. How do you feel kuona mabosi zako hao wawili wako sawa na hawana matatizo yoyote?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana. Kwanza kitu ambacho kipo ambacho tuwajui, Alikiba ana roho nzuri sana, Harmonize pia alikadhalika ana roho nzuri sana. So mimi ninapoona picha kama zile najisikia faraja kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku wale hawakuwa na tofauti yoyote, unajua eh? Alafu mwisho wa siku huu mziki tu, unanielewa? Sasa wakipiga picha wakiwa pamoja, mimi kwa binafsi najisikia faraja kubwa sana, kwa sababu Ali ni mtu ambaye namfahamu, Harmonize pia ni mtu ambaye namfahamu. Yeah.
Wanapomfahamu Ali na Harmonize kwa roho zao, tutegemee siku moja kuona collaboration kati yao wawili.
Yeah, chochote kinaweza kutokea, why not? Wale ni wasanii na ni wasanii wote wazuri na ni wasanii wakubwa, na nafikiri ikifanyika kitu kama hicho kitakuwa kikubwa sana. Yeah.
Na unaitamani collaboration?
Yeah, natamani kuona kitu kama hicho kwa sababu ni kitu ambacho kitasisimua. Nafikiri kwanza najiuliza itakuwa ngoma ya aina gani, kwa sababu hao watu ambao umewataja wote ni mahasimu wakubwa. Nafikiri watafanya kitu kikubwa sana sana sana. Yeah.
Bana, hii comment nafikiri ipo. Harmonize nowadays ana focus na mahusiano kuliko wasanii wake. Unaiona? Unaipinga vipi hii comment ya mashabiki?
Mashabiki wana macho yao ya kuona, lakini mi nafikiri kwa mtu kama Harmonize ni unajua unapotaka kufanya jambo fulani kidogo, jambo fulani hata kama si kuliacha basi litaenda taratibu, umenielewa? Na yeye alikuwa ni mtu ambaye yupo kwenye pirika zake za kufanya kitu kikubwa ambacho kimefanyika leo na ndio maana alikuwa busy hapo, unaona eh? Lakini haikumaanisha kwamba amewaacha wasanii wake ama kazi zimelala. Bado watu wana stock kubwa sana na kuna vitu vikubwa na vizuri sana ambavyo vinakuja. Yeah.
Bana, unakuja na EP eh?
Yeah, nakuja na EP. Na sio tu EP, nakuja na mawe mazito sana. Yeah.
Cheed ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya good music, au sio? Tunasema hivyo, mziki wa utaratibu, tutaona Mpangilio wa mashairi, mpangilio wa tunes. Mimi sina utaalamu wa muziki, lakini muziki unazungumza bwana. Mimi napenda sana ndoa by the way, tunasubiri ndoa, bado ubani wa ndoa.
Yeah. Na tunaisubiri ndoa ya Kajala.
Masauti bwana.
Yeah.
EP ziko nyingi sana kibongo bongo na album ni kama upepo wa EP na album bongo umekuwa mwingi sasa hivi. Kwa unavyojijua na watu wanakupa sifa kina Madai ni mafundi wa muziki, lakini mpaka wanaku appreciate na maana una something ambayo ni tofauti kidogo na wow, that's why wanaku appreciate. Unafikiri EP yako itakuja kuleta tofauti gani katika industry game?
Kwanza kitu kikubwa ambacho mimi nazingatia sana sana, nazingatia misingi, unaelewa. Unajua kuna watu ambao wana talent, umeelewa? Alhamdulillah niko na talent, umeelewa? Kitu ambacho nawaahidi mashabiki zangu, kuna ngoma kali kubwa, zina mashairi mazuri, ziko tofauti, umeelewa? Na watakipenda sana, watakipokea chakula cha masikio, watakipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni tofauti sana mziki ambao nimefanya, alafu ni mziki mzuri sana. Yeah.
Okay. Kwenye EP yako tumtegemee kumwona Alikiba, kama sio Alikiba basi K-Tuga, wakina Tommy Flavour, wakina Abdul Kiba.
Chochote kinaweza kutokea. Yeah.
Sema umemisi combination ya wanao ambao walikuwa wanafanya nao kazi, kina K, wakina Tommy. Tommy hujabadilika kufanya naye kazi ya pamoja nafikiri. Hakuwa katika kundi lile la Kings Music wakati ule.
Yeah, Tommy ni hakuaga kipindi kile, lakini Tommy is good. Tommy ni msanii mzuri sana. Tommy anajua anachokifanya. Tommy ni mwandishi mzuri, mwimbaji mzuri sana. Mimi namkubali sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kumsikia K-Tuga kwa.
Jambo lolote linaweza kutokea kwenye nyimbo, jambo lolote linaweza kutokea kwa sababu K-Tuga pia ni msanii. Yeah, chochote kinaweza kutokea. Yeah.
Hivyo nataka nifahamu, kuna ubaya wote kumsupport Alikiba kuposti ngoma yake labda kwenye misingi ya record label yenu hairuhusu?
Hapana, record label yangu haina kipengele hicho cha kusema usisupport mtu fulani. Kusema kweli hakuna kitu kama hicho. Yeah.
So ngoma ya Alikiba unaweza kuposti.
Naweza nikaposti.
Lakini hatujaona hiyo ukiposti ngoma ya Alikiba. Last time nakumbuka mliposti picha ya Alikiba na Harmonize kwenye ndege.
Yeah, nafikiri ni kwa sababu labda ya mitikasi. Unajua mimi nimekuwa kimya muda mrefu, lakini niko kwa ajili ya kuandaa tu CP, sio EP tu, ni album, umeelewa? Lakini tanguliza EP, umeelewa? Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinani keep busy, ambavyo vinaweza vikanifanya nikashindwa kusupport, lakini support yangu kwa watu wengine wanaifahamu. Unajua support sio tu labda kuposti, support hata unapokuwa labda unamzungumzia labda mtu vizuri, umeelewa? Support unazungumzia kile kitu uzuri wake, hiyo pia ni support. So nafikiri labda kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaniweka busy, ndio maana sikuweza kufanya nini, sikuweza kuwa nimeposti kitu kama hicho. Yeah.
Okay. Sawa. Tumalizie na hili. Unatuahidi nini mashabiki zako wa Chidi Masauti?
Kwanza kabisa nawaahidi mziki mkubwa, mziki mzuri. Unajua kitu ambacho kila siku nimekuwa na kishangaa, unakuta mtu anaweza kakaa akasema mimi natoa kazi kali, unanielewa, au mimi natoa EP kali, alafu ikawa sivyo vile ambavyo watu wametegemea, umeelewa? Mimi nawaahidi natoa EP kali kali sana,
Final Wandia, oh, Wandia eh.
natoa EP kali sana.
Bwana weze, mimi shabiki yako pia, napenda Wandia, napenda ndoa.
Thanks brother.
Okay.
Yeah.
Bwana, shout kwa sehemu yako mzee.
Salute sana bro.
Bongo Trendy TV.